Kitu ambacho kwamba kimetolewa udhuru kwamba ni alihtirazu anhu ghaliban, ni kitu ambacho kwamba huwezi kukiziwia kwa ghalibu, kwa sababu ya uchache, ni damu imetoka kwenye mwili wako, huwezi kutaadhar uko kwenye swala, ni pale pale na iko pale pale, si damu ya kutiririka. Wayakhtalifu, na imekhtalifiana bilwakti, kwa ule wakati ile najisi imeingia ule wakati, wa maudhihi min athawbi walbadan, na mahali pake kwenye nguo au kiwiliwili. Wa amma damu albatharati wadamamili walquruh walqaihi wasadidi minha, hizi ni damu ambazo kwamba zimeruhusiwa za wale wadudu au damu ya pele kidogo au kaih usaha untoka si mwingi wa damu albaraghithi walqumali, na damu ya nzi na tawa, zote zimeruhusiwa. Mmoja alimwenda Sayyidina Abbas, watu wa kutoka Iraki, wakamwambia vipi hukumu ya damu ya tawa kwa muhrim? Muuliza swali Ibn Abbas. Ibn Abbas akaangalia, kaambia nyinyi mwaniuliza damu ya kunguni, hamuniulizi damu ya Hussein mulivyomtinda. Si nyinyi ndio mliomtinda Hussein? Sasa msema mtaka mashindano kwenye damu ya kunguni, nendeni nendeni. Na wadudu wowote ambao kwamba hawana damu ya kutiririka, wale kunguni, tawa, wale wa mvua wale and so on. Pia wa maudhi'ul fasdi, na damu ya pale ya kupiga mshipa. Saa nyingine kufanywa mshipa kupigwa pigwa kutoka damu kama vaccine. Wal hijama, na hijama au nimu dhubabi, na choo cha nzi. Wa baulul khufashi, na mkojo wao pia. Wasalsalul bauli, mtu ana kisonono, eh? Sijui Kiswahili cha watumaji, watoto wa sasa wajua kisonono? Hakuna tena kisonono. Zamani ilikuwa sana kisonono kiko,
Wengine wanasikia sasa, wengine wanasikia sasa hata hilo jina.
eh? Pengine watoto wa sasa wasikia sasa hiyo kisonono. Ilikuwa ni maradhi kwenye tupu yako ya mbele huwa watoka kama usaha, na uipata hii kwa sababu ya jimai. Uipata kwa mwanamke akakuambukiza. Zamani ilikuwa kwa sana, lakini siku hizi hakuna tena. Unaona Wa damu listihadha, na damu ya ugonjwa. Kuna damu ya hedhi, kisha kuna na damu ya istihadha. Istihadha ni ile ambayo iko nje ya hedhi, amemaliza siku zake kisha ametoka tena damu. Wa ma'il quruh, maji machafu lakini yasiweze kubadilika rangi yake au harufu yake. Saa nyingine utokwa na maji kwenye nafsi ya mbele mwanamke, yakawa ni kidogo na hayana hayukutaghayar. Fayufa an qalili dhalika, husamehewa kwa uchache wake. Wa kathiruhu, sio kinyume, sio kwa wingi wake, tena ikawa ratban. Illa idha farasha thauba alladhi fihi dhalika, isipokuwa ikawa imeonesha kwenye ile nguo ambayo kwamba anayo imetoka mpaka imekuwa kubwa zaidi ya peni moja. Au hamalahu, au akaitukua ile najisi kama ni damu au nini, lighairi dharura, hana dharura yoyote, ikawa ataitukua kwenye nguo yake, basi fayufa an qalilihi duna kathirihi, husamehewa kwa uchache wake, sio kwa wingi, iwe ni damu, iwe ni choo cha ndege, ikiwe zote zote tulizozisoma. Wayufa pia husamehewa an qalili damu ajnabi, husamehewa damu kidogo ya ajnabi ambayo si yako wewe, sababu ghairi alkalbi wal khinziri, mbwa na nguruwe hata kidogo ni najisi. Walau asara albathrati au damamili au katla albarghuthi, ukawaua hawa wale wadudu ambao kwamba damamil na barghuthi ambao kwamba ni watu hawana damu sail, lakini damu wanayo na ikawa nyingi, yeah. Ufia qaliluhu faqat, husamehewa kwa uchache wao, sio kwa wingi. Walau salla binajasin nasiyan au jahilan, umeswali una najisi ya mkojo ya nini, najisi ambayo kwamba ukaswali nasian, kwa kusahau, suruali yangu iliingia najisi, au jahilan, au hujui, aadaha, ataregesha ile swala.
Mimi hii iliingia najisi, nilipita pale ikawa yakaingia maji ya uchafu yale yatoka kwenye septic tank, yale maji ya choo miingia kwenye suruali yangu. Alikuwa amesahau, au pengine alikuwa hajui yale maji ni najisi, akaambiwa bwana, yale maji ni najisi uliopita pale, ataregesha swala. Asemi basi mchaswali basi. Shatru thamin, sharuti ya nane ya swala ni satru laura, ni kujifinika tupu. Wewe waswali waona una aura pesi pesi, regesha. Siku hizi kuna zile suruali zaitwa hipster, hasa ukivaa t-shirt ukisujudu, ukirukuu, matako yote yako nje, tena ufita matako wauona, iwe saa zote uko namna hii. Ni lazima utie ile fulana yako ndani, la ukirukuu usionekane tupu yako. Lakini watu wengi, kuna na suruali nyingine siku hizi zimetoka zile zatwate bukta three quarter, ukirukuu ukisujudu zapanda, imekuwa wewe rukubateni ziko wazi eh. Lazima iwe satrul aura eh? Ujisitiri tupu, au utakuwa wewe na auratu rajulu wal ama, na tupu ya mwanamume na kija kazi yote, ma baina surati warukba, baina kitovu na nini, lazima hizi zifuatwe. Hasa zile nguo za kisasa mara nyingi zimeletwa kutaka nyinyi na nyinyi mubatilishwe swala zenu tu. Walhurrata fi salatiha wa inda alajanibi, na waungwana katika swala zao na pia kwa ajanib. Jamiu badaniha, wanawake lazima ni mwili mzima, illa alwajha walkaffain, sababu ni uso na zitanga ziwili za mikono. Wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu zake ni baina sura wa rakba. Hasa taitia ile satira sasa, shartu satira. Wallahu wa rasuluhu alam.